Inakuwaje, mambo vipi? Mimi naitwa Anderson Dixon. Yes, tumekutana tena hapa na kubwa zaidi lililotukutanisha ni wa maharusi wapya hawa, Mr. na Mrs. Murad. Yes, tunapata nafasi ya kuweza kuwajua historia ya mahusiano yao, walipotoka mpaka sasa walipofika, changamoto walizokutana nazo, kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukawa mashuhuda wakubwa kabisa wakati ndoa inakaribia kufanyika. Mengi sana yalitokea na mengi yakazungumzwa. Kama mke mtarajiwa kwa kipindi kile aliyapokeaje na nini alifanya, lakini kama mume mtarajiwa vipi kwake, haikumpa wasiwasi wowote wa kuhisi labda huenda mke wangu mtarajiwa akaghaili kuolewa na mimi muda wowote ule. Yote kwa yote tutapata kujua kupitia hapa Dongonoa ya Kaa Nasi ili uweze kuenjoy story nyingi na nzuri, exclusive one. Bwana harusi, hongera kwanza kwa ndoa.
Naam, asante sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Na sasa hivi tukihesabia ni kama mwezi tayari, si ndivyo?
Mwezi haujafika, tumebakiza kama siku 5 hivi ya tu tumekamilisha mwezi mmoja wa harusi yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kitu gani ambacho kimebadilika kwenye ratiba yako ya kila siku? Kwa sababu haukuwa kwenye ndoa, umeingia kwenye ndoa, obviously kuna vitu vinakuwa vimebadilika. Kwa upande wako ukikaa unasema, sasa mimi nilikuwa nafanya hiki na hiki, lakini kwa sasa aisee sifanyi.
La, hisia ni vingi sana vimebadilika. Unajua sasa hivi nimeingia kwenye ndoa, lazima nitoe taarifa kila ninachokifanya. Yani kama niko nje au niko mbali na mke wangu lazima nimpe taarifa niko wapi, nafanya nini, tarudi saa ngapi. Unajua zile. Alafu sasa hivi familia imekuwa kubwa, ndugu na watu tofauti tofauti wamekuwa wengi, napata faraja pale nyumbani sasa hivi watoto wanacheza cheza huku na kule, kelele kelele hapa na pale. Mwanzo ilikuwa niko peke yangu peke yangu sana. Kwa hiyo muda mwingine naweza hata nikashinda na marafiki kwa muda mwingi sana kuliko ni vitu vingine. Kwa hiyo sasa hivi hata najua kuna marafiki zangu ambao sasa hivi wengi tu wamenikasirikia, sijui au wamenimind, wamenitenga kwa sababu wanaona kama nimekuwa sina tena muda mwingi wa kuspend pamoja nao. Yeah, kwa hiyo ratiba zangu kwa asilimia kubwa sana zimebadilika. Nimekuwa natumia muda mwingi na familia na mke wangu, familia, mke wangu, familia, mke wangu, familia. Tofauti mara ya kwanza ilikuwa marafiki ndio muda mwingi zaidi. Alafu nikipata muda mchache mimi ndio nikapumzike nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuwa naishi maisha ya furaha, naishi kama mwanaume nilikamilika sana kwa sasa.
Okay, ukija before haujamuoa mlikuwa kama girlfriend na boyfriend, lakini baada ya kumuoa kuna vitu gani ambavyo umevinotice vizuri ambavyo ukikaa unasema aisee, bora nimuoe huyu mwanamke?
Cha kwanza, mke wangu ni mwanamke aliyejaliwa kwa ufupi naweza kusema ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Naomba nikiri wazi kwamba sasa hivi nimekuwa nafanya ibada kuliko nilivyowahi kuwa nafanya ibada hapo mwanzo. Nakwambia kwa sababu ya mke wangu. Amekuwa ananiongoza katika yale ambayo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo hata kipindi tukiwa girlfriend na boyfriend, kuna vingi ambavyo tulikuwa tunavifanya, lakini alianza kunishape na kunibadilisha kutokea huko huko mpaka sasa tumefikia kwenye hatua hii ya kuwa mke na mume. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa sasa ameniweka karibu sana na Mungu. Ameniweka karibu mno na Mungu. Hilo ndo namshukuru zaidi na ndo faida kubwa zaidi ambayo naiona ya muunganiko wa mimi na yeye.
Huenda pia hiyo ikawa sababu mojawapo ya kukufanya umuoe yeye na si wengine.
Hakika hiyo inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu zilizofanya nimuoe yeye na si wengine, kwa sababu ana hofu ya Mungu iliyopitiliza. Na mimi siku zangu zote za maisha nilikuwa naomba nipate mwanamke ambaye atakuwa na hofu ya Mungu kunizidi, hofu ya Mungu kupitiliza, ili aweze kunisukuma na mimi niingie huko na kuniweka karibu sana na Mungu, ambavyo yeye ndivyo amefaulu, amefanikiwa kunifanyia hivyo. Kwa hiyo naweza kusema ni mwanamke ambaye ni mfano wa kuigwa kwa wanawake. She's amazing. Ana kila kitu ambacho mwanaume anatamani kwa mwanamke awe nacho. Unaona? Lakini kubwa zaidi ni hofu ya Mungu. Mke wangu ana hofu sana ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha naye.
Umemsikia mumeo akiwa anatoa sifa tofauti tofauti za kwako, lakini kubwa ikiwa ni wewe kuwa na hofu ya Mungu, na hiyo huenda ikawa sababu mojawapo ambayo imekufanya yeye aweze kuamua kukuhalalisha kabisa. Unajisikiaje kusikia mumeo anatangaza hadharani mbele ya kadamnasi kwamba amepata chaguo sahihi?
Najisikia vizuri. Yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa sababu ndoa si kila mtu anapata au si kila mwanamke actually anatamani ndoa, lakini si kila mwanamke anapata na si kila mwanamke anapata mtu sahihi.
Kwa hiyo najisikia vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mume wangu. Na
Wakati mnaanza mahusiano ulitegemea kwamba ipo siku mimi nitakuwa mke wake halali kabisa wa ndoa?
wakati tunaanza mahusiano ndio nilitegemea. Nilitegemea kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa akinitreat na mimi nilikuwa nikimtreat. Yaani sikuingia kwenye mahusiano naye kwa sababu ni Mo Jay. Nimeingia kwenye mahusiano naye kwa sababu ni Murad. Nilimpenda Murad na sio Mo Jay. Kwa hiyo kila kitu nilitegemea.
Tukija hapo hapo Murad, mara ya kwanza nakwambia bwana nataka kukuoa, ulitegemea ingekuwa hivyo ama ulijua labda tutakaa kwenye mahusiano miaka 6 7 kisha ndo atangaze ndoa?
Hapana, kwa jinsi ya mwenendo wa maisha ambao tulikuwa tunaishi, haikuwa surprise kwangu. Haikuwa surprise kwangu kabisa.
Huyu ana sifa gani nzuri kuliko wote mpaka ukakubali kuolewa naye kati ya wote?
Ana huruma sana Murad. Murad anapenda sana familia. Ana huruma, yani ni mwanaume tofauti, yani yupo tofauti. Murad ana huruma sana. Pia naye ana hofu ya Mungu. Ni anasikiliza. Yani sio mjuaji. Yuko tayari umfundishe, yuko tayari umwambie hii hapana, hii sio. Ndio.
Katika zawadi ambazo unatamani kumpatia, najua mojawapo ni watoto. Tuambie, nipe hii siri, unatamani kumpatia Murad watoto wangapi?
Watano. Natamani kumpatia watoto watano.
Mashallah. Wewe ni mama tayari kwa sababu mwenzio tayari ana watoto. Wakati unaingia kwenye ndoa ulifikiria kwamba okay fine, siku moja ananiambia bwana watoto zangu hao wanakuja kukaa na wewe. Uko tayari kuishi nao?
Watoto ni malaika. Watoto ni malaika. Yaani niko tayari kabisa kwa sababu watoto ni malaika. Na mimi napenda sana watoto. Kwa hiyo sio kitu kibaya, watoto ni malaika muda wowote.
Wenyewe wanasema kwenye jambo la heri siku zote kuna kuwaga na changamoto za hapa na pale ambazo huwa mara nyingi zinatokea. Wakati mnategemea kufunga ndoa, mengi yalitokea na mengi yakazungumzwa. Tuambie wewe ulikuwa unamshauri nini mumeo kati ya vyote ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye mitandao?
Mimi nilikuwa namwambia hata asifikirie hata. Kwa sababu nilikuwa na imani, nilikuwa naamini kwamba tumeoana kwa sababu tumekamilisha nusu ya dini na hatujaoana kwa sababu ya watu. Kwa hiyo nilikuwa namwambia hata asisikilize. Kwa hiyo mara nyingi unakuta vinatokea vitu kwa hata kuangalia siangalii. Na sikuruhusu hata watu wangu wa karibu waniambie kuna hiki kuna hiki. Kwa hiyo wala havikuwahi kunisumbua na mimi pia nikawa namwambia aachane navyo.
Kwa mfano mtu akiwa anakuletea hizo story kwa kipindi kile wakati ndo anaelekea kwenye ndoa, ulikuwa unampa jibu gani haswa?
Yaani ilitokea mwanzoni mwanzoni, lakini baadaye nilitoa warning kali. Unajua mimi huwaga nikisema ni huwaga na msimamo. Kwa hiyo nikisema kitu fulani sitaki, hakuna mtu anayejaribu tena kunirudia kuniambia hivi na vile. Kwa hivyo nilipotoa warning, hakuna ndugu wala rafiki alowahi kuniambia tena hivyo mpaka leo, na haitokutokea tena mtu aone kitu huko aniletee. Hakuna.
Ilishai kutokea ukamkuta mumeo labda analia kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, lakini ilitokea nilimuona amejisikia vibaya. Yaani siku ambayo nilikuwa na kuna kipindi yani kuna vitu vilikuwa vina trend alafu hakupenda mimi niwe huko kwa sababu anajua mimi sipendi hivyo vitu. Kwa hiyo nilimshuhudia akiwa kwenye situation ya kujisikia vibaya sana, yani alikuwa disappointed mno hivyo. Lakini sio kulia, ila alikuwa tu anajisikia vibaya.
Moja kati ya sifa za Mo Jay ukija kutembelea kwa kipindi cha hivi karibuni zimekuwa sifa fulani hivi si nzuri, si ndivyo? Kila mtu amekuwa akiongea la kwake, lakini sisi nataka utuzirishie wewe hapa hadharani. Kati ya yote yaliongelewa, kuna hata moja ambayo linamhusu mumeo?
Kama yeye mimi sijasikia mbona.
Anasema kati ya yote ambayo yameongeleka, kila mtu alikuwa anatoa jambo lake kwa sababu alikuwa anaelekea kwenye ndoa, si ndivyo? Wewe ukiwa kama mkewe, tunataka ututhibitishie mumeo, kati ya yote mabaya ambayo yameongeleka, wewe unaamini mumeo ni mtu wa aina gani? Si kwako sasa, kwa hadhira na kwa kila mmoja.
Mimi naamini mume wangu ana sifa zote. Ni baba pia ni mume. Yaani vitu vinavyoongea, huwezi kumzuia mtu kuongea kila siku. Yaani binadamu hapo kwa ajili ya kuona mabaya ya mtu. Hakuna mtu atakayekwambia kwamba umefanya kitu kila siku, hata ukitenda jambo zuri mtu akwambii. Lakini ukiwapo kwa ajili ya kukosoa. Mume wangu ni mtu mzuri sana. Ni baba, ni mume. Ni mtu ambaye anajali majukumu yake.
Kati ya vyote unapenda nini kwake haswa, ukiachana na sauti? Lakini
Murad anajali sana. Yaani ni mtu wa kujali sana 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 sana. Alafu akikosea si mtu wa kuja juu. Kwa hiyo napenda ambavyo anajali, napenda sana ambavyo anajali. Ni anajali sana sana.
Mo, mkeo akasema anataka kukupa zawadi ya watoto watano. Tukijumlisha na wale kuwepo wanakuwa wangapi jumla?
Wanakuwa kama hata kweli Mungu atatujalia watoto watano, maana tukijumlisha na wale wawili wanakuwa 7.
Watoto 7 sasa wanakuwa. Mashallah. Nataka uniambie kitu kimoja kuhusiana na mkeo, si ndivyo? Umekuwa na mahusiano mengi sana. We all know that. Na si mengi ila yamekuwa maarufu, yamekuwa yakionekana na huenda watu wao wakawa wanasimama hadharani na kujivunia. Kwa nini mkeo mtarajiwa hakuwahi kusimama hadharani na kusema kwamba mimi Mo Jay ni wangu?
Kwa sababu kama alivyokuambia yeye alinipenda mimi kama Murad, sio Mo Jay. Na kama kuna umenifuatilia katika ukurasa wangu, nafikiri tumefuatana mimi na wewe. Kuna siku utakuwa uliona niliposti kwa mara ya kwanza, yani ile ndo natoa habari kwamba niko kwenye mahusiano. Niliposti, niliandika vitu vingi sana, ukurasa mrefu sana kumuelezea mke wangu. Yani ni mwanamke wa tofauti sana kati ya wanawake wote niliowahi kukutana nao maishani mpaka dakika hii. Yes, ana sifa nyingi sana za kipekee sana ambazo zingine ni nyingi ambazo nikianza kuzieleza nitaeleza bila kumaliza kwa sababu ni mwanamke wa kipekee sana. Kwa hivyo nilikutana naye katika mazingira ambayo kulikuwa kuna mengi sana yanaendelea, lakini alinipenda mimi kama Murad, yani yule ambaye nikiwa hapa sasa hivi, sio yule baada ya kuingia ofisini na kuanza kufanya majukumu yangu ya kikazi kama Mo Jay. Unaona, kwa hiyo hilo ndo la kwanza ambalo lilinifanya mimi nikampenda zaidi, kwa sababu unajua tayari ukishakuwa kwenye nafasi fulani au tayari kuna watu fulani fulani au kuna kundi la watu fulani ambao wanakutazama, huwa inakuwa inaleta changamoto sana kupata yule mmoja ambaye anakuwa na true love, anakuwa na utulivu, anakuwa anamaanisha na userious pia kwenye kile ambacho mnataka kukianzisha kukifanya.
Tukija kwenye upande wa kazi, wewe ni kipindi ambacho nakifanya, of course watazamaji wengi sana ama wasikilizaji wengi sana ni wa kike na wanawake wengi wamekuwa wakifuata DM, si ndivyo? Haikukuia vigumu pale ambapo ulikuwa unataka kutangaza ndoa ili hali unajua fan base yako ni ya watoto wa kike, hukuwaza huenda hawa watoto wa kike nikawapoteza ambao wananiamini na wanaamini ya kwamba huenda siku moja mimi ndo nikamfariji wao?
Ukweli iliniwe vigumu sana. Nakumbuka kuna wengine mpaka baadhi walinitafuta DM like kuelezea kwamba wameumizwa na vitu vingine. Lakini kama unavyofahamu maisha yana hatua. Kuna hatua mbalimbali za kimaisha ambazo huwezi kuziepuka, unaona, huwezi kuzikwepa, lazima tu utazifikia. Lakini bado na wathamini, bado nawashukuru, bado naomba waendelee kunisupport kwa sababu bila support yao mimi siwezi kufika popote. Mimi si chochote, si lolote kwenye haya ambayo nayafanya. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanaona kwa namna fulani labda waliumizwa, naomba sana waniwie radhi, lakini wasinitupe. Nawaomba sana waendelee kunisupport, nawaomba sana waendelee kusupport kazi zangu, kwani bila wao bado mimi sijakamilika kwenye upande wa kazi, unaona. Lakini kama nilivyosema, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa mimi naamini huu ndio wakati ambao Mungu alinipangia mimi kuishi maisha ya ndoa.
Ndoa bado tunahesabia siku tu ifike mwezi, si ndivyo? Lakini kila dini inaruhusu wake wengine mume wako ongeze watatu, na kama anavyosema wewe unaijua dini vizuri sana, sidhani kama hili utakuwa na mashaka nalo ama utalikataa, si ndivyo?
Mwanamume kuoa, Mwenyezi Mungu ndo ametoa ruhusa. Yaani hakuwa akikwambia ni kwa mapenzi tu kwamba amependa kukwambia kwamba mke wangu mimi naoa. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemruhusu mwanaume kuongeza mke. Lakini sio kuongeza tu, yani ukijisikia tu, hapana. Kama kuna sifa ambazo unahisi mkeo hana na unazihitaji, ili mume wangu ajiepushe na zinaa, kama akitaka kuoa, sawa. Namruhusu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ametoa ruhusa, si mimi. Yaani mimi nikisema sitaki, tayari ni dhambi, na huu ni mwezi mtukufu unajua. Kwa siwezi kusema sitaki. Kwa hiyo kama anaona mimi hapa hajakamilika na akaona mtu ambaye sawa.
Mashallah, ndugu yangu umepata green light imewashwa, wewe tu ushindwe.
Kabisa kabisa. Mke wangu kama nilivyokuambia, yani dini imemkaa, unaona. Kwa hiyo lilipanga Mwenyezi Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kulipangua.
Mbona hilo kama umelitabasamalia sana hivi? Kati ya yote ya hilo kama lina umuhimu sana.
Ndio kama alivyosema kwamba mpaka nafikia kwenye hatua hiyo manake kuna mapungufu fulani ambayo naona yeye yuko nayo. Lakini so far sijaona mapungufu yoyote kutoka kwa mke wangu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Moja kati ya kitu moja ambacho umejaliwa ni mkeo kuwa na busara sana. Yaani haongei kwa kupayuka.
Sana.
Na hiyo ni mojawapo kati ya sifa ya watoto wa kike hawataki kupayuka payuka, si ndivyo?
Kabisa, kabisa, kabisa. Ni kweli.
Yes.
Yeah.
Wakati mwingine una miss sauti yake kwa sasa mara nyingi baby mo.
Yeah, mke wangu ni amejaliwa utu na utulivu. Yani ana utu na ana utulivu sana. Yani si mkurupukaji kama ulivyosema. Na kama nilivyosema, namshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata tulizo la moyo kweli kweli.
Yeah.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, shemeji yangu, wewe kwako haukuwa na tatizo kuhusiana na chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mumeo kwa sababu unamjua. Nataka kujua kwa upande wa pili, ndugu ambao wao walikuwa wanasikia tu na wanamuona mitandaoni kama wengine wanavyomuona, ama wewe ukiwa unasema kwamba unataka kuolewa na fulani, wao kwao ilikuwaje baada ya zile kashikash za mitandao ya kijamii?
Kwanza unajua ndugu zangu walichelewa sana kujua mimi naolewa na nani. Yaani hata barua ya posta ilipoenda nyumbani pale jina liloandikwa ni Murad Afla Jafari. Yaani sikuwahi hata kumwambia mamangu ni nani niko naye kwenye mahusiano. Waga sishirikishi familia. Lakini mwanzoni kabisa nakumbuka nilimwambia wifi yangu. Wifi yangu ndo mtu wa kwanza kabisa kujua kwamba namdate nani na nina malengo gani na huyo mtu. Nakumbuka tu akawa ananishauri, akawa ananiambia usifanye drama. Yaani though ananijua mimi sio mtu wa drama, lakini unajua ni amenilea. Kwa hiyo akawa anajaribu kunidirect kwamba usifanye drama, vumilia, afu usiweke akilini chochote kitakachotokea, wewe usiweke akilini. Lakini familia yangu walivyojua, kwanza ana mashabiki wengi nyumbani kwetu. Ana mashabiki wengi nyumbani kwetu. Kwa hiyo walishangaa mimi sikuwahi hata kuwaambia. Na ilikuwa ikitokea muda labda wanasikiliza kipindi nini, mimi naambia sitaki kelele, yani wanaenda kusikilizia huko, yani hivyo. Yani sijawahi hata kuoneshia ile dalili kwamba mimi niko na mtu fulani. Kwa hiyo baadaye wapo baadhi ya ndugu ambao walikuwa wanasumbua, like wakiona vitu huko wanamwambia mama moja kwa moja. Unajua mamangu mimi sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo huwezi kumtumia, utampigia tu simu utamwambia hivi na hivi. Lakini pia mama yangu alikataa kwamba sitaki mtu aniambie kitu hiki kuhusu mwanangu. Na baadaye wote akawa wanateta kwamba watoto wangu, yani mkikuta kitu huko msiniambie. Kwa hiyo wala haikuwa changamoto. Haikuwa changamoto.
Uwepo wa Gigy Money, Mama Mayra, kwenye maisha ya Mo Jay, kwa sababu tayari wana mtoto na ukaribu wao yani hauwezi ukavunjika kwa namna yoyote, kuna kitu kinawa connect. Kwako haikuathiri chochote ukizingatia mwanamke aliyozaa naye ni mtu maarufu?
Hapana. Yaani kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nilimpenda Murad. Na kipindi nampenda Murad nilikuwa najua kwamba ni Mo Jay ndani na ana vitu ambavyo amefanya nyuma, lakini kila mwanadamu anayo past. Kwa hiyo wala hainisumbui kabisa, yani wala hainisumbui, wala siwezi kukaa nikaongea, wala siwezi nikamuuliza ilikuwaje. Hapana, kwa sababu ni wazazi tayari na itaendelea kuwa hivyo na Mungu anajua hivyo. Hainisumbui chochote.
Moja kati ya video ambayo pia ilitrend kwenye mitandao ya kijamii ilikuonyesha wewe pamoja na mumeo. Kwa kipindi hicho mlikuwa watarajiwa, mkiwa moja kati ya hoteli kubwa tu jijini Dar es Salaam, lakini pembeni kukiwa kuna mwanamke mwingine ambaye alisema ama alikiri hadharani kwamba yeye anategemea kupata mtoto na mumeo mtarajiwa akiwa na mama yake pembeni. Nataka utuambie ama ututoe fumbo kwenye hili. Kile ambacho kilikuwa kinaendelea kilikuwa na ukweli wowote? Na wewe kwa sababu ndo muhusika, kwa sababu end of the day mwanaume kama akikubali yule mtoto timisi atakuja kwenye maisha yako. Natamani kujua pia kwenye hili ulikaa chini na mumeo ukamuuliza vizuri na alikwambia ukweli gani kwenye hilo?
Mume wangu hanifichi kitu. Aliniambia, na kwenye ile video kwanza hawakuwa wamefika pale. Nakumbuka tulikuwa tumesubiri kwa muda mrefu sana, sasa huwezi ukakaa sehemu idle tu, hawakuwa wamefika. Lakini pia mume wangu aliniambia, na kama ikatokea kweli yule mtoto ni wa kwake, just fine. Watoto ni malaika. Yaani mimi siwezi kumkasirikia mtoto kabisa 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 kabisa. Kwanza ni dhambi. Mtoto hana anachokijua. Kwa kama ikatokea mtoto ni wa kwake, sawa. Kwani mbona nimeingia kwenye mahusiano na mume wangu nikiwa najua tayari ana watoto wawili? Na hata angekuwa nao 10, mimi nimempenda Murad, hata angekuwa nao 20 ni sawa. Wala mimi hainisumbui, yani kama kweli mtoto ni wa mume wangu ni sawa kabisa.
Waswahili wanasema wasiwasi unakuwa nao wewe, Yeye lakini mhusika hana wasiwasi kabisa kwenye hilo. Anataka tuje kidogo tuzungumzie kwenye family. Tumekuwa tukiongelea maisha yako wewe pamoja na mumeo, lakini watu wengi wanatamani kujua kwa sababu kuna story nyingi sana ambazo zimeongeleka juu ya familia yako kwamba kakako mmoja wapo ni mchezaji mkubwa na nguli kabisa. Nataka utupe maelezo kwa kifupi tu juu ya historia yako wewe mwenyewe, I mean familia na vitu kama hivyo.
Sawa. Ni kweli. Mimi familia natokea kwenye familia yenye watoto watano. Mimi ni watatu kuzaliwa. Kaka yangu Himid ni wa kwanza, nina dada yangu mkubwa alafu mimi. Then nina wadogo zangu wawili wa kiume. Mimi ni watatu kuzaliwa. Mimi natokea kwenye familia ya kawaida tu, lakini familia yangu ni watoto wanapenda sana mpira. Yaani familia ya sports naweza kusema, kwa sababu baba yangu pia alikuwa mchezaji huko nyuma. Kastaafu, sasa hivi ni kaka yangu.
Nataka nijue kwa upande wa kakako kwa sababu yeye tayari yuko kwenye game kitambo na ana jina vile vile na anajua maisha ya umaarufu yalivyo. Hakuwahi kukwambia chochote kabla ya ndoa, na kitu gani ambacho unakumbuka kwamba I say bro alinishauri hiki?
Pray, kakangu aliniambia niombe Mungu. Kakangu nicho tu ndo alichoniambia. Na pia alifurahi, yani kwa mara ya kwanza namuona kakangu anafurahi ile kutoka ndani, siku ambayo mimi nimepata nusura ya ndoa. Hivyo alifurahi sana. Najua hakuamini kwa sababu unajua naona amenilea hivi. Sijui tu nimemlea Rosmina alikuwa mdogo. Lakini naona alifurahi, akaniambia tu ni sali, niombe Mungu. Basi kwanza alijua namtania. Siku ambayo nimemwambia kaka kuna watu wanakuja nyumbani, alijua namtania kabisa, alijua ni utani. Na siku ambayo nimemwambia hawakuja. Kwa akamwambia mdogo wangu, akamwambia si nilikwambia mimi Rosmina ananitania, hakuna hicho kitu. Hivyo lakini baadaye akaona kweli niko serious.
Anataka kuja kwako Mo Jay. Rumors has ya kwamba kwenye harusi yako wazazi wa upande wako hawakuwepo. Ukweli ni upi?
Si kweli. Wazazi wangu walikuwepo na walipendeza kweli kweli. Yaani walipendeza haswa. Nilikuwa nataka nikutafutie nani video hapa ya mamangu alivyovaa siku ile alivyopendeza. Harusi bila wazazi inakuwaje tena? Unaona? Mama Moyo hapo. Walikuwepo na walipendeza sana. Sasa hao ambao wanasema wazazi hawakuwepo, basi labda huenda walichanganya kidogo mafaili.
Mo, pia story ambazo ziko kitaani zinasema ya kwamba ilibidi ubadilishe dini kwa ajili ya Rosemary ili uweze kumwoa na kuwa Muislamu. Nataka pia uliweke wazi hili.
Sawa, anaitwa Rosmina.
Rosemary.
Yeah, mimi niko zote mbili. Mimi ni Mkristo Msabato, lakini pia mimi ni Muislamu. Yep. Zote mbili za kwangu. Ila kwa sasa niko huku kwenye Uislamu kwa sababu kwanza mke wangu ameshika sana dini hiyo, anaijua vizuri, unaona, lakini tumefunga ndoa ya Kiislamu pia.
Lakini kwa sasa umebase.
Kwa hiyo kwa sasa mimi ni Murad kote kote, lakini zaidi huku kwenye Uislamu kwa sababu kama hivi kwa mfano mwezi huu mtukufu Ramadhan nafunga, nafanya ibada sana mimi sasa hivi kabisa kabisa. Kwa namshukuru Mungu, namuomba Mungu, namwamini Mungu, namtegemea Mungu.
Before hujakutana na mkeo, maisha yako ya dini yalikuwa ni upande wa Kiislamu ama yalikuwa yamebase kwenye Ukristo?
Maisha yangu ya dini yalibase kwenye Ukristo. Ingawa sikuwa nimejikita sana kufanya vitu vingi, ila imani yangu ndani yangu, yani ile kwenda kanisani sijui nini, hizo ni kwa kusema wazi ni kwa siendi sana kanisani na hapa na pale, lakini imani ndani yangu, unajua, kwa sababu dini inaanzia kwenye imani. Unaweza ukasema mimi ni dini fulani, unashinda kanisani, unaamka kanisani, unafanya vitu sijui kanisani, lakini bado huna imani ndani yako. Na imani ni matendo unayoyafanya. Imani ni namna unavyowatendea wengine, umeelewa? Kwa hiyo imani ndio nilikuwa imenitawala zaidi ndani yangu, nilikuwa na imani sana ndani yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mpaka sasa nimeingia moja kwa moja huku, basi hakika namshukuru Mwenyezi Mungu amenitendea makuu sana mpaka dakika hii. Yeah.
Unahisi drama gani wakifanya baby mama zako, mabinti ambao tayari umeshazaa nao juu ya mkeo, hautawaacha salama?
Kama watamzungumzia vibaya, sintofurahishwa na hilo na siko tayari, kwa sababu nilivyokabidhiwa kwao niliapa kumlinda, niliapa kumuongoza, umenielewa?
Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia, yeye si mtu wa mitandaoni, si mtu mwenye tatizo na mtu, yani hana noma na mtu yoyote. Umenielewa? Na si wengi sana wanaomjua mjua, yani si mtu wa watu wengi, magrupu ya watu, marafiki sana na nini, si mtu wa hivyo. Yani ni mtu mwenye utulivu, anatumia sana muda wake kwenye familia na dini. Umenielewa? Kwa hiyo yoyote yule atakayetoka nje na kumzungumzia atazungumza mambo ambayo hayajui kwa sababu hamjui. Kwa hiyo siko tayari kushuhudia yoyote yule akimzungumzia kwa namna ovu mbaya mke wangu.
Okay, tukija kwenye swala jingine, umejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba hata babies mama zako, na kutolea tu mfano, Gigy ni moja kati ya mtu ambaye huwa kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi huwa analalamika juu ya wewe kutotoa huduma stahiki kwa mtoto wenu, na amekuwa akikusema sana, lakini kwa kipindi kile alikuwa anakusema kwa sababu ulikuwa uko single, lakini sasa uko kwenye ndoa. Uhisi kama ukilegalega ama usipofanya majukumu yanayohitajika, huenda sasa akawa ana mention labda na mkeo kumkumbusha kwamba mwambie mumeo kuna hiki na hiki. So kwenye hilo umejipangaje ili kama changamoto zitatokea mkeo asiingizwe kati?
Yes, ni kweli. Lakini unajua tabia ya mtu ni kama ngozi, huwezi kuibadilisha, umeelewa? Na si kila mara ambapo mimi natoka kuzungumzwa huku na kule basi yote yanazungumzwa huwa ni ya kweli, hapana. Kama nilivyokuambia mwanzo, sometimes huwa anazungumzwa, yani nazungumzwa, mtu anajisikia tu kuniongelea, ataongea anavyojisikia. Lakini nakaa kimya, si kwamba nakubaliana na yale yaliyosemwa au nakubaliana na hiyo hali kwamba kweli iko hivyo, no. Lakini mimi huwa sipendagi zile purukushani za, yani purukushani za mitandaoni, yani imeenda ili imetoka, imekuja hii, imekuja hivi, imekuja vile, unajua hiyo sio lengo langu hilo, unaona. Kwa hivyo mimi tayari nimeshawaza mpango, yani kuna mpango ambao na uandaa na nitaufanya siku za mbeleni, siku si nyingi mbeleni, juu ya mtoto wangu. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anisimamie kwenye huo mpango, na huenda huo mpango ukitimia, ukikamilika, basi nitakuwa nimelimaliza kabisa swala hilo la kukaa kuzungumza zungumza mitandaoni ovyo ovyo.
Tunakujua sasa hivi kama mke halali wa Mo Jay, lakini wengi tunatamani kujua unafanya nini. Tunakuona tu mkewe mkewe, lakini vitu gani ambavyo unafanya ambavyo vinakufanya uendelee kuishi hapa mjini na una malengo ya kufanya vitu gani tena?
Mimi nimesoma mpaka chuo. Nilipofika form 4 nikaenda chuo, nikafanya kazi kidogo, nikaendelea tena kusoma. Nikafanya. Mimi by professional nimesoma masuala ya anga. Cabin crew, airline cabin crew, flight attendant. Hicho ni kitu ambacho natamani zaidi zaidi kuendelea kukifanya. Lakini pia mimi napenda kujikita kwenye biashara. Napenda biashara. Japo kitu nachokipenda zaidi being a flight attendant. Kitu ambacho napenda sana anga, yani na enjoy sana, yani anga ni maisha yangu.
Kwa tutegemee siku yoyote yoyote ile kuanza kukuona angani huko.
Nishafanya, nimepumzika tu kwa sababu ya vitu baadhi ya, kuna vitu viko nje ya uwezo wangu, lakini hivyo.
Basi tutakutana na wewe kwenye ndege.
Ana biashara yake pia ambayo nafikiri ndani ya mwezi, kabla mwezi huu haujaisha au baada ya mwezi huu kuisha, mwanzo tu wa mwezi unaokuja atai launch. Ana biashara yake nzuri sana ambayo pia nitawaomba sana mashabiki zangu wote wanaompenda Mo Jay waweze kumsupport mke wangu. Tunaamini kwamba bila support ya, yani sisi wanadamu wenyewe kwa wenyewe kusapotiana, hakuna mwingine wa kutusupport, hakuna mwingine wa kutufanyia jambo. Kama una kitu lazima umuombe mwanadamu mwenzio, si ndio? Tunaombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ana biashara yake, ni msichana mzuri, mtulivu, ana utu, ana ubinadamu ndani yake. Kwa hiyo pale ambapo biashara hiyo itakuwa tayari, basi tumsupport jamani, ha?
Haina tatizo. Ulikuwa wakati mzuri sana wa mimi kuweza kupiga story na Mo Jay pamoja na mkewe, na of course vitu vingi sana umeongea, yale maswali yote ambayo ulikuwa ukijiuliza, kuna nini kati yao, nini ambacho kilikuwa kinaendelea, na kama unavyojua before ndoa mambo yalikuwa ni mengi sana, na sasa hivi wako kwenye ndoa, maisha yao yakoje, na vitu kama hivyo. Natumaini umepata nafasi ya kuweza kuvijua vyote hivyo. Kiu yako yote imeisha. Asante sana kwa kututazama kupitia YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Mimi naitwa Anderson Dickson. Till next time.